Mashabiki wao kina Mandala, kina Muktari wote nimewafuga, nimewaweka nyumbani kwangu. Wameshindwa hata kuwapa apartment. Nimewachukua, nimewaambia kaeni, ni wamekaa kwangu bure, na walisha na wavisha na uwanjani nimewalipia tiketi. Tiketi ya kwangu hii, ya Mandala hii, ya Muktari hii, mdogo wake Ahmed Ally, tiketi yana
Kichinjio.
20,000 ya babu, nyepesi kabisa, na msubiri mwali apande kitandani bana.
Kichinjio tayari.
Ya kichinjio tayari, si lazima ukate tiketi bwana. Wanasemaga leo Baraka Yanga mnasafirishwaga, mnahangaika. Mmeona hapa ninavyohangaika kutoa hela zangu na kata tiketi, kwamba mjue sisi tunajitolea kwa sababu ya timu yetu, na haya machungu tuliokuwa nayo ndio maana yanatufanya tunaipasua Simba kindakindaki katika mitandao, kwa sababu siwapendi. Yani mimi naipasua Simba kwa sababu siipendi, afu naijua naiweza. Yani watakavyokuja wao mimi nataka.
Wanajiamini Baraka.
Wanajiamini hao, kawaida yao kujiamini, wanajiita ndio njia yao ya kujituliza, ya kujifariji. Deep down wote wanajua kama timu yao haiwezi kubato na Yanga. Yaani wanajua hawana timu ya kushindana na Yanga, wanalijua. Mashabiki wa Simba wote wanajua, hadi viongozi wao wanajua. Ila ni kwa sababu ya dabi. Sijui umeelewa kwamba hii ni mechi ya dabi, hatuwezi kuwa wanyonge, hatuwezi kujifanya sisi kwamba tumekubali ama jamaa hatuwawezi. Lazima tuoneshe vifua mbele, lakini deep down wanajua kabisa hawezi kupambana na Yanga.
Na wanasema kuwa kuletwa mwamuzi kutoka nje pengine inarahisishia zaidi leo.
Alitoka mwamuzi kutoka Misri kule Farao kapiga swala afu kaja uwanjani wakakaa. Sasa hivi anatoka wapi?
Kenya.
Anatoka Kenya. Sasa Kenya si hapo tu, mbona kali kusema mlimpitishia hela na manga. Kali wangetoa bado tena Arabuni au Asia.
Wange watu wa huko.
Na ikiwezekana pia Mpenja sijui akina nani wale ama wale watangazaji wa Azam kina Baraka Mpenja akina nani ndugu yangu bwana yule mtu wa Kilwa Finest from Kilwa Haribu Mzinga, wangewatoa wale wakaweka kina Peter Duri labda apate matokeo.
Karibu wale. Pengine ndio wangepata matokeo. Lakini kwa hawa hawa
Kwa hawa kazi wanayo. Hii ndio Yanga Afrika baba, hivyo vitu vyote mnajidanganya, ni tunadanganya toto kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yanga Afrika unashindana nayo uwanjani. Yaani hayo yote mnafanya, sijui refa, sijui kiwanja mnatuhangaisha hangaisha, sijui waamuzi, sijui nini watangazaji, yote mnahangaika hangaika tu. Yaani issue ya Yanga Afrika uwe na quality ya kubato naye uwanjani dakika 90, uwe na uwezo wa kumkaba Depu, uwe na uwezo wa kumzuia Dube asifunge, uwe na uwezo wa kumfanya Okelo na Pacome wasitoe assist, uwe na uwezo wa kuhakikisha unabato na Damaro, unabato na Duke Abuya, unabato na Mudathir haya basi, uwe na uwezo wa kuhakikisha unampita Ibra Bacca, unampita Bakari Nondo Mwamnyeto, unampita Frank Assinki, Shabalala unazuia asipige kosi, Chadrack Boka asipige kosi, asipande. Sijui umeelewa? Mifumo ya Mori ndio una uwezo wa kuielewa, ndio kuinyambua. Mifumo anayoleta kocha wetu mtaalamu kabisa, anaitwa nani mwamba huyu, jina lake Pedro Gonçalves.
Pedro Gonzalez.
Lazima umjue, umuelewe mifumo yake. Si unaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanahangaika hangaika tu. Mimi namsubiri aje. Nitambandika hapa, nitambandua kule.
Utambandika hapa.
Nitambandika hapa New Amaan Complex, nitambandua kule alipopata yeye, kwa sababu mimi sichagui sehemu. Kokote anapopata yeye mimi nataka.
Wana Clatous Chota Chama anasema kazaliwa upya.
Sasa mchezaji anakuwa kama marejesho, yani anatoka anaenda, anatoka anaenda, huyo mchezaji mtu.
Hayo maneno tu, hayo maneno. Hayo maneno na kwenye kanga yapo.
Wachezaji ushakuwa na mchezaji wa staili hiyo. Mtajie mchezaji wa Yanga yuko staili hiyo. Shabalala movement moja tutoka Simba njoo Yanga Afrika. Si unanielewa? Hiyo ndio Yanga Afrika. Mimi nina watu, mimi nina wachezaji, mimi nina viongozi. Yaani sasa hivi timu yao walipowekeza kwenye uchawi, wamewekeza kwenye majungu na kuwakosoa wachambuzi. Na nasema kabisa leo nawaambia ndugu zangu wanahabari, haya au hili tunaloenda kulifanya leo, focus yake, lengo lake ni kuwajibu wachambuzi wanaoikosoa Yanga nje ya uwanja. Wanaisema vibaya Yanga Afrika wakati ndio timu inayoongoza kwa pointi, ndio timu inayoongoza ligi, ndio timu ambayo forward line wake wote wana 8 plus goals, ndio timu ambayo midfield wake wote wana 6 plus assist, ndio timu ambayo backline yake wanaongoza kwa magoli, lakini inasema na wachambuzi. Sasa hii leo hii dabi kwa ajili ya kuwajibu wachambuzi, kuwajibu wale wanaotaka kwenda jela wale, hii tunawajibu leo.
Leo mnawajibu leo wanaotaka kwenda jela.
Yanga Afrika hiyo baba, hii ndio timu pekee imeimbia nyimbo hadi ya Kikongo ile sakata. Yanga Afrika, Yanga moto kimataifa, mabingwa ya Afrika Mashariki, Mashariki na Kati. Hiyo Yanga Afrika, muulize kama ana nyimbo hiyo.
Kwanza mashabiki wao kina Mandala, kina Muktari wote nimewafuga, nimewaweka nyumbani kwangu. Wameshindwa hata kuwapa apartment. Nimewachukua, nimewaambia kaeni. Ni wamekaa kwangu bure, na walisha na wavisha na uwanjani nimewalipia tiketi. Tiketi ya kwangu hii, ya Mandala hii, ya Muktari hii. Mdogo wake Ahmed Ally, tiketi yana huyu hapa. Hiyo umeomba pale, umechukua pale.
Mafuta ya nini?
Tiketi na mafuta ya mfuza. Tiketi na mafuta ya kwangu. Kwenye apartment msirudi. Apartment yangu msirudi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.